Mwenye kuiacha swala anakufa aliyakuwa ni Myahudi na anafufuliwa aliyakuwa ni Mnaswara. Mwenyezi Mungu atulinde na hilo, tuwe ni wenye kuyasikia maatini. Mwenye kuacha swala analaaniwa katika uhai wake na baada ya kufa kwake. Inna lillahi. Swala idha kharaja min baitihi, pale anapotoka katika nyumba yake, anatoka asubuhi, anawaacha watoto wake, anaacha mkewe, kwamba anakwenda kutafuta riziki, ima kwenye biashara au anakwenda shamba au anakwenda kazini, anafanya kazi ya serikali, au ana bao lake labda la kuuza mboga mboga, anatoka kwamba anakwenda kuuza kutafuta riziki. Nyumba inamwambia nini wakati anapotoka katika nyumba yake? Nyumba ambayo kaijenga kwa thamani na marumaru, kila kitu kwa pesa za thamani, nyumba ya gharama. Lakini anapotoka katika nyumba yake, nyumba inamwambia la sahibaka Allahu fi safarika, Mwenyezi Mungu asiwe pamoja na wewe katika safari yako. Asiyekuwa na Mungu anakuwa na nini, ndugu zangu Waislamu? Asiyekuwa na Mungu rafiki yake rabbi laka, lau asingenizalilisha Mwenyezi Mungu kwako wewe ukanivaa, la farartu minka, basi ningejitenga na wewe. Mavazi yako umetoa pesa ukenda ukanunua kanzu nzuri ambayo unajia wewe Ijumaa mpaka Ijumaa, Idi mpaka Idi, Ramadhani mpaka Ramadhani, au huswali kabisa, lakini unaivaa tu kwenye matukio ya khitma, kwenye matukio ya maulidi, kwenye matukio ili uonekane na wewe leo umevaa kanzu nzuri, umependeza. La kwambia lile vazi, lau Mungu asingenizalilisha mimi ukastirika wewe, basi natamani ningejitenga na wewe ukawa uchi wa nyama. Mwenye kuacha swala, yatabarra'u minhu thawbu fi jasadihi, basi zinatamani zile nguo katika mwili wake zijitenge na yeye, uliokwenda kuitafuta ukatoka jasho, ima ulikwenda shamba ukapanda mahindi ukavuna, ukenda mashine ukasaga, ukatengeneza chakula ambacho kinaitwa ugali, mama akasonga vizuri, umewekewa sasa, unakula unatengeneza matonge. Mtume asema tariku salati, mwenye kuiacha swala, idha rufi'atil lukma, pale anapolinyanyua tonge, ila fihi, kuliingiza mdomoni mwake, qalat lahu, linasema lile tonge kumwambia yeye, la'anaka Allah, akulani Mwenyezi Mungu. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Hii ni riziki yako mwenyewe umeitafuta kwa jasho lako, Mwenyezi Mungu akakujalia akakupa, lakini huswali. Tonge linakulani, la'anaka Allah, akulani Mwenyezi Mungu. Ya adui Allah, ewe adui wa Mwenyezi Mungu, taakulu rizqillah, unakula riziki ya Mwenyezi Mungu, wala tuaddi faraidahu, wala utekelezi faradhi zake. Tonge, tonge, wacha Mwenyezi Mungu mwenyewe, tonge ambalo umelitafuta mwenyewe kwa jasho lako ni hatari iliyoje kabisa, lakini anaitwa Uthmani, Ali, Abubakar, Umar, akabaki na jina tu la Uislamu. Huyu mtu anakuwaje katika maisha yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tariku salati, yule ambaye ni mwenye kuiacha swala, idha rufi'atil lukma, wakati ule anapolinyanyua tonge. Ndugu zangu Waislamu, sikilizeni kwa umakini, hizi ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad, na tuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume atamki kwa matamanio yake, bali ni wahyi kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Mwenyezi Mungu anasema aliyowaletea mtume yachukueni, aliyowakataza acheni. Mtume kaja na swala tano, katuamrisha sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni amri yatoka kwa Mungu, swalini. Ili ni sisi Waislamu ambao tumejaa leo katika swala ya Ijumaa, lakini tukishatoka katika swala ya Ijumaa njoo katika swala ya alasiri, basi hata safu mbili hazitimu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hata mimi ninayesema pia zanigusa, kwa sababu yafikia wakati pia nikachelewesha muda. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, leo umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunainyongesha swala na tunaitoa swala katika nyakati yake. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema wayattabiuna shahawati, Anamwambia Saidina Jibril, anamwambia Mtume, na watafuata matamanio yao, watafata matamanio vile vile, dinaruhum indahum, watafata matamanio ya kupenda pesa kwa wao kuliko ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khairu min salatihim, kuliko swala zao. Mtu yuko tayari, muda wa swala umefika, awe ni bodaboda au mfanyabiashara, muda wa swala umefika, swala ya kimiwa, yuko hapa msikitini mfano, basi akapigiwa simu, njoo dukani bwana, nataka bidhaa. Basi yuko tayari kuiacha jamaa, akakimbilia mteja. Wanakimbilia pesa kuliko ibada ya nani? Zama za mwisho, unasu min ummatika, watu miongoni mwa umma wako, yudhayiuna salata, watainyongesha swala, wayuakhiruna alawqat, vile vile watazichelewesha katika nyakati zake, wataswali kwa muda wanaotaka wao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kwamba hakika swala kwa waumini ina nyakati zake maalum. Nini maana ya nyakati za swala? Ni kuiswali swala kwa jamaa. Usiwe kila wakati unapenda kuswali peke yako, kwa sababu ukipenda kuswali peke yako katika muda ambao sio ule wa jamaa, watu walioswali, kila wakati unachelewesha muda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dalili za mtu huyo ni miongoni mwa dalili za mtu mnafiki. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Saidina Jibril, hivi nikishaondoka mimi, kumbe pia watakuwepo watu katika umma wangu watakaoinyongesha swala? Jibril anamwambia naam, ndio. Yaati akhiri zamana, zitakuja zama za mwisho, ummati unasu min ummatika, watu miongoni mwa umma wako, yudhaiuna salata, watainyongesha swala, wayuakhiruna alawqat, na vile vile watachelewesha katika nyakati, wataswali kwa muda wanaotaka wao. Leo ndugu zangu Waislamu, hebu tuje.